Kitu kimoja kilichopo ni kwamba
Kweli busara ya kuomba radhi inaweza ikatumika game ikapigwa?
mpaka dakika hii violation ya kanuni iko pale.
Inaonekana ni hiyo tu.
Hamna kanuni inayoweza kuja kutoa haki tena baada ya watu kuishi juu ya kanuni kugairisha ule mchezo. Kwa sababu mwenye kutoa haki ambaye ni bodi ya ligi, yeye ndiyo pioneer wa kuvunja zile kanuni mpaka kugairisha mchezo.
Wa kuvunja hiyo kanuni
Kwa hiyo huyu ambaye unasubiri atoe haki, yeye tayari alisha violate kanuni ambazo anatakiwa kuzisimamia. Hivyo good enough ni kwamba wametoka mbele na wamekiri kwamba imefika hatua sasa kanuni zao wenyewe hamna kanuni ambayo inatoa majibu ya hichi ambacho tunakisubiria. Kwamba hamna kanuni iliyoeleza kwamba bodi ya ligi akivunja kanuni nini kitokee. Kilichobaki sasa ni ile kanuni bora kabisa ambayo taifa letu limekuwa likiipenda, japo kwangu nimekuwa nikiipinga miaka yote, kanuni ya busara.
Ya busara.
Hicho ndicho kilichobaki hivi sasa. Ukimsikiliza mzee wetu jana Steve Mguto, yeye katika mazungumzo yote aliyoyaongea, ukisikiliza logic ya ile interview nzima is turudi kwenye meza ya maridhiano, tukae chini, tusitumie tena kanuni, tutumie busara, which alitumia neno busara.
Bas.
Aligusia busara namna ambavyo zilitumika 2021 na alitumia busara kuthibitisha wao kuvunja kanuni siku ya tarehe 8 mwezi wa 3. Sasa kwangu mimi, yes,
ni kuepusha ghasia na machafuko ya nchi.
waliongea vitu vingi sana. Sasa kwangu mimi, kwa sababu hatuna kanuni inayoweza kututoa hapa tulipo, ninaweza nikaungana na kila mtu anayesema kweli tutumie busara, lakini busara hii iwe na mipaka, kwa sababu kama wangetaka kutumia busara, kwa sababu busara wanaotoka kuitumia wao ni busara ya kumkandamiza mmoja.
Kanuni mpya hiyo. Kiboko.
Busara inayotakiwa hapa ni busara ambayo upande A na upande B wote watakuwa even, kwamba hiyo busara inayotumika isionekane kumlalia mtu mmoja. Sasa busara hii ni ipi? Kwangu mimi nimeziweka hizi busara katika engo mbili.
Ngo ya kwanza
Engo ya kwanza ni mamlaka, nikimaanisha bodi ya ligi na TFF wasimame, watoke hadharani, wakiri kosa la kwanza kwamba waliviolate kanuni. Pili, wauombe radhi umma wa Tanzania pamoja na kufidia kile ambacho Watanzania walikipoteza siku ya tarehe 8.
vitu viwili tu hivi.
Hiyo ni la kwanza, nimevigawanya. Cha pili nakuja.
Okay.
Kwa hii ni ya kwanza kwamba watoke waombe radhi, wakiri kuvunja kanuni ambazo walitakiwa kuzisimamia wao wenyewe. Hapa na deal na bodi ya ligi na TFF. Wao waliotakiwa kusimamia kanuni walishindwa kuzisimamia kanuni, mwisho wa siku wametuleta mpaka huku. Majani ndio ananikumbusha leo kwamba tuko siku ya 12 tunazungumzia hichi kitu kimoja. Sasa hii ni engo ya kwanza. Nimegusia hapa pia kufidia Watanzania. Fidia ambayo Watanzania wanahitaji. Sio kumlipa mtu nauli aliyoitumia aliyotoka Bukoba, sio kumlipa mtu nauli aliyotumia aliyotoka Bunju, sio kumlipa nauli mtu aliyotumia sijui mtu aliyotoka Chalinze, sijui mtu aliyotoka Tunduma, no. So far wenzetu wamekuwa na namna ya kurejesha fadhila pale ambapo wanafanya mistake. Mimi na imani mchezo mmoja ambao hasa wale ambao walikuwa tayari wameshaingia gharama, bodi ya ligi wanapaswa kuonyesha kwamba sisi tulifanya kosa, hivyo tutawafidia kwa namna either ni kuwapa ticket moja moja kwenye michezo wowote ule wa ligi kuu ambao mtu utaridhia kwenda nao. Hiyo ni kuonyesha sympathy kwa jamii kwamba okay, tunanyosha mikono jamii yetu, sisi pia tunawajali, hivyo tunaomba tuwe radhi. Hiyo ni engo ya kwanza. Engo ya pili, hii sasa ndio engo muhimu sana, engo ya kuwajibika. Kuwajibika baada ya kuomba radhi ni kusimama na kusema mimi fulani bin fulani, baada ya kukiri kosa langu kwamba niliviolate kanuni, ninakiri nimeshindwa kusimamia mpira wa nchi hii, hivyo najiweka pembeni.
Mimi mwisho wangu hapa
Hizo ndio busara mbili zinazohitajika.
za haraka haraka.
Waliohusika, sitaji kwa majina sababu sijui aliyopiga kura ya veto kugairisha mchezo. Najua tu ni kamati nzima. Yawezekana tutamhukumu Mzee Mguto. Mzee Mguto alikuwa peke yake anatetea dabi isairishwe. Yawezekana nikamtaja mtu akasema hapana, mimi nilikuwa upande ambao nataka dabi isairishwe.
Inawezekana.
Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba wale waliokuwepo kwenye kamati, kila ambaye alihusika kugairisha ule mchezo siku ya tarehe 8 atoke front, awajibike. Kuwajibika huku ni kusimama na kusema mimi nilishindwa kusimamia kanuni za mpira wetu, hivyo I am not fit kuongoza mpira wa Tanzania, ninajiweka pembeni, ninapisha watu wengine waje waongoze mpira wa nchi.
Physically fit.
Mimi na uhakika Brain 100%.
Wakisimama na kuomba radhi na kukiri na kuwajibika, Yanga anaenda uwanjani.
Watu watakuwa wameshawasamehe na Yanga anaenda uwanjani.
Yanga anaenda uwanjani. Demand ya Yanga so far. Yanga wanajua obviously, hata ukiwafuata viongozi wa Yanga sasa hivi ukiwaambia kweli mnataka alama tatu za mezani, the answer will be no, kwa sababu hiyo ni option ya mwisho. Yani this is football. Football ni mchezo ambao kanuni zake, sheria zake pale watu twende tukacheze.
Lazima uchezwe.
Sidhani kama kuna mtu anataka kutaunt ubingwa wake kwa kusema kwamba ulipewa ubingwa kwa point za mezani. Sidhani leo Simba, Yanga asipocheza mechi inayofuata labda ikapangwa Simba akipewa ubingwa, watu wa Yanga sasa ulipewa ubingwa kwa point za mezani. Leo Yanga akienda kasa akashinda hizo alama tatu, itakuwa the same story kwamba ulipewa ubingwa kwa kushinda alama za mezani. So kuondoa hii confusion, kuondoa hii taunting, kuondoa hii kadhia ambayo tunayo hivi sasa, watu watacheza mechi.
Ni watu kujitathmini.
Lakini conditions za watu kucheza mechi, mimi na uhakika 100%.
Yes.
Bodi ya ligi, TFF kwanza wakiomba radhi, pili wakiwajibika. Yanga siku yoyote, hata mwambie Jumapili, anapanga timu anaenda uwanjani.
Anaingiza timu uwanjani. Tushamaliza hilo. Kesho siku ya 13, kesho siku ya 13.
Anyolewe mtu kipigwe. Nchi inapaswa kufanya mambo yao. Kesho siku ya 13 mtu anyolewe, kiende kikapigwe.
Lakini hii masuala ya sisi bodi ya ligi, unajua kwa nini nawaambia tuombe radhi?
Busara, busara.
Bodi ya ligi wameenda mbali sana. Yaani kitendo cha kuhusisha mpaka rushwa.
Rushwa.
Hivi yani wametuona kwamba sisi ni watu fulani ambao wanatumudu.
Sasa si zilikuwa zinatafuta zile sababu ambazo kikanuni mara nyingi zinaweza zikafanya game ikaahirishwa.
Sasa huko sasa bwana Brain, sasa huko ndo kutukosea heshima.
Mfano mambo ya kiusalama hayo sijui nini.
Huko sasa ndo kutukosea heshima. Ndio mimi juzi hapa nilisema, nilimwambia Ibrahim, nikamwambia hizi sababu za kupikwa. Yaani mtu sikae hapa ukapika, mradi ujustify kwamba napika sababu ili ni justify.
Ili mradi tu zifiti kwenye kanuni.
Kwa mfano milioni sasa ningakupiga Brain kibao, lakini nikaanza kutafuta sababu za kwa nini nimempiga Brain kibao.
Kwamba alikuwa na mbu kwenye shavu.
Nitakumbushia alikuwa na mbu kwenye shavu, ama mwaka jana mwezi wa 6 Brain alinitukana tusi, kwa hiyo ndo nimempiga kibao. Hapana.
Bwana, mtu anyolewe, nchi endelee kufanya mambo yake, kipigwe.
Hii mechi ipigwe.
Kanuni tunaziyeyusha ziwe nyepesi kiasi hiki.
Wewe leo huwezi ukaviolate kanuni.
Mtu anyolewe.
Huwezi ukatuviolatea kanuni sisi, ukaja ukatudanganya, halafu bado tukawa na imani na wewe.
Ni kitu kigumu sana.
Yaani umevunja kanuni ambazo ulipaswa kuzisimamia, umezivunja. Unakuja mbele yake kwenye kujustify kuvunja kanuni unatudanganya kwamba kanuni ilivunjwa kwa sababu kulikuwa kuna hali ya sintofahamu, usalama.
Yaani
Usalama hata bomu moja la machozi tu
Mtu anyolewe.
kwa maana hiyo, yani kwa maelezo hayo ndugu zangu, kama imefikia mtu anazungumzia busara, hata tukiwaambia leo wafanye uchunguzi, majibu hatakuja nayo
alijapigwa pale, usalama.
Uchunguzi unatoka
sahihi.
Brain, busara, kama kungekuwa kuna busara, busara ya kwanza ambayo walitakiwa kuitumia ni kuwaita Simba, jamani, tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu, tunakubali watu wamekosea, tucheze mechi.
wapi wakati kuna busara?
Hiyo ndio ilikuwa busara ya kwanza iliyohitajika. Lakini walishindwa kuitumia hiyo busara, wakaja wakaviolate kanuni. Wamekuja sasa hivi na wanakumbuka kwamba kuna busara. Busara pekee iliyobaki ni simama hapa tuombe radhi.
Hivi Brian, kama kuna uchunguzi, sio uchunguzi hasa busara ya nini?
Twende kimataifa bwana.
Kama kuna uchunguzi
Kwa sababu kama kuna uchunguzi wa masuala ya Arusha, mtu anyolewe kipigwe.
Kama uchunguzi unaendelea. Haya bwana. Bwana, Mashujaa ametangaza kocha bwana. Kwanza timu ya taifa imecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Coast.
Yes, pata ushindi wa mabao 2-1.
2-1 na magoli mawili.
Stani yule yule.
waambieni aliyefunga magoli.
Stani yule yule
Mabululu.
mchezaji wa Wakanda Kibu Dennis
Wakanda.
Kibudi Kibude Kibu Dennis mwanangu
Prosper.
Kibu Dennis amefunga hizo chuma mbili.
sana. Yani mimi ni mkandaji na Kibu ni mkandaji.
Okay, anyway bwana.
Mimi na Kibu ndio wakandaji.
Si Wakanda, wale wakandaji.
Mimi na Kibu ndio wakandaji.
Kwa kule Mwanza ulivyoenda kukanda, ulienda kukanda ndoa.
Bwana mwenyekiti wa kikosi cha Mashujaa huyu ni Kanali Benjamin Kisinda amethibitisha of course kwamba Mashujaa ameingia mkataba na kocha Salum Mayanga ambaye amejiunga na kikosi hicho akichukua nafasi ya Mohamed Abdalla Bares. Na Mayanga of course ametokea ndani ya kikosi cha Mbeya City huko Championship. Kanali Benjamin Kisinda huyo hapa akithibitisha issue nzima kuingia makubaliano na kocha Salum Mayanga.
Tangaza huku nyuma kwamba Mwalimu Baresi tumeachana naye kwa makubaliano mazuri kabisa. Sasa hivi timu inajiandaa kuendelea na ligi katika kipindi hiki. Tayari tuna mwalimu mpya, kocha mkuu Salum Mayanga, ambaye tunaamini amekichukua kikosi kwa ajili ya kubadilisha matokeo kwa timu yetu ya Mashujaa.
Unavyomzungumzia Salum Mayanga, ni kocha ambaye anasifika kwa kufanya vizuri msimu huu. Tumemwona akiwa na klabu ya soka Mbeya City ambayo iko kwenye nafasi ya pili ya Championship, lakini pia Zimetoa Azam katika CRDB Federation Cup. Nimempatia mkataba wa muda gani na ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kumpata Salum Mayanga?
Mwalimu Mayanga amefanya vizuri msimu huu kwa timu ya Mbeya City ambayo sasa inashika nafasi ya pili katika championship. Najua unajua kabisa ligi ile ni ngumu, lakini kwa sasa Mbeya City inashika nafasi ya pili. Kiacha hilo, Mwalimu Mayanga ni mwalimu mzoefu, mwalimu ambaye anaijua ligi kuu. Haikuwa ngumu kumpata, haikuwa rahisi kumpata, lakini Mbeya City na hakika walikuwa wanatamani waendelee kuwa naye, lakini ni swala la makubaliano lililofikia hapo kuweza kumpata Mwalimu Mayanga kuja kukinoa kikosi cha Mashujaa.
Na hivi tunavyozungumza, pengine kwa kuwahabarisha umma wa Watanzania wapenda michezo na mashabiki wa Mashujaa, wazee wa mapigo na mwendo, kocha Salum Mayanga uko wapi?
Kocha Salum Mayanga yuko na timu ya Mashujaa, wana mapigo na mwendo, akiendelea kuwanoa na kuhakikisha kwamba watakapomaliza mapumziko watarudi kwenye ligi kuu wakiwa na kasi mpya, nguvu mpya, mwalimu mpya.
Na unawaambia nini mashabiki wa soka hivi sasa, na hasa wakule mkoani Kigoma, kwa hiki ambacho kinachoendelea na timu ikiwa inaelekea mwishoni mwa msimu?
Tunaambia waendelee kuishangilia timu yao kwa sababu washangiliaji ni mchezaji wa 12. Wasikate tamaa kwa yale yaliyotokea kipindi cha hapa nyuma, waisogelee timu yao, wawe karibu, waweze kuendelea kufurahia mapigo na mwendo wao kama kwetu.
Out on here, Mbappe's got another one. 4-2. Leo Messi! Goal number 400 in La Liga. And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo!
Kipenga, viwanja vya mbele. Viwanja vya mbele.
Viwanja vya mbele ndiko ambako tunagusa saa 2 na dakika 28. Hii ni Kipenga East Africa Radio. Asante kwako ambao unaendelea kuishi na sisi kwa wakati huu hapa. Kilicho bora kabisa unakipata sasa. Ni muhimu sana kuweza kulizingatia hilo, lakini tunawakumbusheni tu bwana, michongo sisi tunaendelea kuwapatia. So unajua tena bwana Omar Majang.
Yes, hii ni team Kipenga, team Michongo. Ukiweza kusikiliza Kipenga bila michongo ni lazima.
Bila michongo. Tushakwambia nenda mahakamani kashtaki.
Nenda kashtaki.
Kosa la jinai. Na sisi tupo
Tumevunja kanuni na busara hatutumii.
sisi tunajiwajibisha.
Sisi tunawajibika. Tusipokupa michongo ananyolewa mtu hapa.
Mapema kabisa. Tunaanza na producer wa Stara sisi.
Si hatufanyi interview.
Yaani hapa tena ndo Nsajigwa Senior anamwambia wewe ndo wa kwanza.
Tunaanza na producer.
Nsajigwa Senior ukisababisha Kipenga tutoe michongo tunakunyoa. Sasa tunamnyoa wapi yule? Si nywele siana yule.
Hivi
Sajua nywele mwenyewe ana tumuone huruma. Kijana ana kipara.
Basi nanyolewa mimi.
Daye sawa. Uchebe tunaondoa.
Tunapunguza kidogo.
Tunauondoa.
Tutumie busara, tutumie busara.
Tunauondoa.
Unyoe uchebe huu?
Au tutumie busara. Tutumie busara.
Hapa tutatumia.
Sasa hii busara itabidi iondoke na mtu.
Kuna mtu mmoja anasema mimi
Kuna mtu anajiuzuru.
Atanyolewa mtu hapa.
eti ameenjoy na amezingatia neno TFF iombe radhi mechi ipigwe. Ila kweli jomba.
Hawa Yanga unafikia wana shida na mechi?
Lakini huu maisha yetu si ile ya zamani, nasema huu ni unyanyi sasa. Yaani Yanga anaonekana ni wanyanyi.
Yanga kwenye uliwahi kulisoma lile tamko lao la 2021?
Ni la kibidi kile.
Lile waliweka kanuni ambayo bodi ya ligi imetumia imevunja ya ile walao masaa 24 ubadiliko nani.
Masaa 24.
Afu chini wakaandika Yanga Afrika inawaasa bodi ya ligi kuheshimu na kufuatilia na kuzingatia taratibu na kanuni zilizojiwekea zenyewe. Yaani wanamuelekeza mwenye bodi kwamba ndugu yangu,
Asi wanamkumbusha wajibu.
Wanamfundisha sasa mtu wa bodi.
wanamfundisha. Yanga sio mchezo kwenye swala. Yaani Yanga ukishikilia kitu, Mzee Mpili, Jimmy Kindoki, nani mwingine wewe?
Hawa.
Sio hiyo, yani kwa mifano labda utataja watu wanaweza mifano. Jana kwenye mechi ya Yanga Princess dhidi ya Simba Queens juzi
Hiyo juzi.
Juzi.
mashabiki wa Yanga waliingia uwanjani na mabango ambayo mabango yale yalikuwa yanatuma ujumbe kwa TFF yakiwataja kwa majina viongozi wa TFF wajiuzuru.
Wacha bwana.
Waliingia baadhi ya mashabiki na maspika uwanjani ambayo walikuwa wanahubiri na kila watakachokiongea katikati wanahubiri hilo neno, fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru.
Yanga kwa kesi.
Kila motion ambayo watakaa baada ya dakika kadhaa watakuwa na, ilibidi itumike nguvu ya ziada sasa kwenda kuwaondoa uwanjani kwa sababu walikuwa wanafanya kitu kinaitwa uchochezi.
Yanga wanapenda kesi. Uchochezi.
Kwa hiyo hawa watu leo imetembea clip ule mkutano wamefanya na wazee. Imagine wazee wanapewa hiyo mandate ya kufanya mkutano Kwenye jengo la club, jengo ambalo rais yupo humo ndani, CEO yupo humo ndani, meaning wamepewa baraka zote, kwamba sasa chain ya haya malalamiko si tu kwenye executive, chain ya haya malalamiko mpaka nyie huku kwenye
Matawi.
Matawi huko.
matawi huku. Sasa na nyie pigeni kelele mwezavyo, shout as you can, kwa sababu mnavyozidi kupiga kelele ndio attention inavyozidi kuchukua.
Lakini si jengo lao wana uhuru nalo pia.
Mna uhuru nao,
Sawa.
Sasa kama kuna utaratibu na nini.
sawa. Imagine leo mwana Yanga anataka kwenda kutangaza kupindua nchi pale, atapewa? Hapana, si jengo lao.
Si jengo lao
Kwa hiyo kumbe taratibu zinahitajika.
Yes, au imagine kuna mwana Yanga pale anasema mimi nataka nimtoe Engineer Hersi kwenye uongozi, unadhani atapewa lile jengo?
au mwana Yanga anataka kwenda kuoa pale.
Yes, au mwana Yanga atakwenda, unadhani atapewa lile jengo? No, yani pale unapoenda kupewa lile jengo, mandate na maana taarifa si utatoa. Mna ajenda gani mnataka kuifanya hapa? Tuna ajenda 1 2 3. It means itaidhinishwa na itapewa baraka na flame ya mamlaka kwamba yes, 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 yes. Kwa hiyo hicho anachokifanya Yanga hakiji bahati mbaya, ile power walionayo hawa watu, ndio maana wakiitana kwenye supu wanajaa kwa sababu ya vitu kama hivi. Kuna kikundi cha baadhi ya mashabiki wa Yanga kinaitwa Yanga Influencers. Pioneers wa propaganda, pioneers wa agenda za Yanga ni wale. Kwa hiyo ukishaona wale wana shout, jua tu hiyo agenda ita flow. Yani na kama hivi unavyoona, ndio maana inazidi ku flow. Kila itaenda.
Kesho unaweza kusikia mkoa mwingine.
Juzi tumefanya Dodoma.
Dodoma.
Itaenda, ndio inaenda hiyo.
Jana Zanzibar.
Yani yawezekana kuna mikoa mingine huwa inafanya labda taarifa tu hazifiki, lakini I'm sure ukienda sijui kuna tawi Kagera huko utakuta walishaitisha mkutano wao, sijui kuna tawi Mwanza, sijui kuna tawi wapi huko Singida
Leo Dar es Salaam. Hazifiki. Sijui Mwanza huko.
Na kutaka kuona.
walishaitisha mikutano yao.